Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia clean up yetu leo, na nikwambie tu kwamba umefanya chaguo bora, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki, kwa kuzingatia vigezo vyote. Sisi tunakupa habari nyepesi nyepesi pamoja na habari za ndani kabisa, kama ambavyo tulianza kukupa habari za Benchikha. Baadhi ya watu wakasema Umela Media vipi, Umela Media ninyi mnaichukia Simba na nini, lakini mwisho wa siku wote tumeona Benchikha huyo karudi zao kwao. Kwa hiyo hata nyingine ambazo zinakuwa tunawapatia ujue kwamba imetoka ndani ndani sana, ni ukweli na uhakika. Na hapa ninao ripoti kuhusiana na Juma Mgunda ambaye kwa hivi sasa amesalia ndani ya Simba kama kocha mkuu, pamoja akisaidiana na Selemani Matola katika kuhakikisha kwamba Simba Sports wanafanya vyema katika michuano ya ligi kuu pamoja na mengine ambayo watakuwa wanashiriki, lakini kwa hivi sasa wamebakiwa na ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID Mwamba kutoka Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa kutoka ndani ya Simba ni kwamba kocha Juma Mgunda tayari ameshaingia kambini kwa ajili ya kuinoa Simba Sports kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika michuano au katika shindano la ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambalo Simba kwa hivi sasa wanapambana kuhakikisha kwamba wanakuwa wanashika nafasi za juu, wanashika nafasi alipo Young Africans na wanashika nafasi pia kwa maana kwamba wanamshusha Young Africans kwa hivi sasa, japokuwa ukija kwenye namba bana Yanga wako mbali sana. Sasa Juma Mgunda tayari ameshaanza mazoezi na wachezaji na ameshaelezwa kwamba tayari ameshaanza kuwapa wachezaji falsafa mbalimbali kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye hali yao kisaikolojia, kwa sababu hivi sasa ukiangalia wachezaji wengi wa Simba hawapo sawa kisaikolojia, wamepoteza mechi nyingi mfululizo. Angalau walivyoenda kuchukua taji la muungano lile pale, linaweza likawa linawarudisha sasa kuona kwamba kumbe bado nao ni wachezaji wanaweza kufanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports, kuondolea zile kumbukumbu kwamba wewe ni mchezaji ambaye siku unacheza na Ahly ulifungwa, siku unacheza na Mashujaa ulifungwa, siku unacheza na Ihefu ulitoka bao 1-1, siku unacheza na Young Africans ulifungwa bao 2-1. Sasa maana yake hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatembea kwenye vichwa vya wachezaji ambavyo vinahitaji saikolojia nzuri zaidi, vinahitaji kocha makini ili aweze kuwarejesha kwenye hali ya kawaida, na hiyo ndo kazi ambayo Juma Mgunda ameanza nayo kuhakikisha kwamba Simba wanarudi kwenye hali ya kujisikia kwamba wao ni champions zamani, kabla ya ujio wa Young Africans kwenye hii misimu mitatu kutawala game la Tanzania, unaambiwa Simba alikuwa akitokea, unasema kweli Simba, Simba kweli, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hivi sasa Simba lazima waweze kujipa muda kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye hali yao ya kawaida, kurudi kwenye ushindani ambao tumeuzoea, kwa sababu ukiangalia soka la Tanzania limepewa nguvu sana na Simba Sports. Hii hatuwezi kupinga jamani. Simba hawa ndio wamefika kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika robo finali zaidi ya mara 4 mfululizo hiyo sasa tunavyokuwa tunazungumza. Hawa ndio Simba ambao ukiangalia kwa hivi sasa wamewekeza sana kwenye soka la Tanzania. Ujio wa Mo ndani ya Simba Sports umekuwa na mabadiliko makubwa. Mo amewaletea kocha mkubwa sana barani Afrika, Abdelhak Benchikha. Sema tu ndio hivyo, Benchikha mwenyewe ameona kwamba kuna vitu ndani ya Simba havipo sawa na malengo yake hawezi kutimia, ameona jiwahi mapema. Sasa je, Juma Mgunda ataifikisha wapi Simba Sports? Na je, Juma Mgunda ataendelea kusalia hata msimu unaokuja ndani ya Simba Sports au amepewa deiwaka kwamba bana njoo uendeshe Simba, alafu ikifika jioni atachukua kocha mwingine? Yeye unaweza kaniambia kwenye eneo la kutolea maoni, wewe unaonaje, abaki au ikifika muda aletwe mwingine na maisha mengine yaendelee ndani ya Simba Sports? Andika kwenye eneo la kutolea maoni, ujumbe wako nitausoma, mambo yatakwenda vizuri zaidi. Na usiache kuniambia kama upo Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda na popote pale ulipo duniani. Niambie bwana, ili wote tuende sawa bin sawia.